Bwana mshikaji wangu, mimi na mtu wangu leo nataka kidogo niachie geto. Ilikuwa majira kama saa 10, lakini nilivyomwachia, alivyofanya mambo yake, alivyotoka, nilichokuja kukikuta katika kitanda changu mimi sikufurahishana nacho, na ndio maana mpaka leo siwezi kukubali tena mtu aingize mtu wake kwenye geto langu.
Jamvi Online TV kama kawaida, Justmaoni leo iko pia kipande cha Manzese Bakhresa, ambako tutaongea na washikaji pia kuhusiana na masuala ambayo kila siku tunauliza mada chache chache, maswali machache machache, wakati huo majibu nayo yanakuwa machache machache. Mimi naitwa Kivumbi. Kama kawaida mambo yatakuwa mazuri, tuendelee kuwa pamoja. Wakati huo pia najua unaendelea kusubscribe TV yetu channel na nini, mambo yanakuwa mazuri kabisa. So niko na washikaji kipande hiki cha Manzese Bakhresa, na kama unavyocheki upande ule kule ule ni upande wa sokoni na shughuli zinaendelea kama kawaida. So niko na washikaji pia tuendelee kuzungumza nao kuona namna gani ambavyo mambo yanakuwa. Mambo vipi?
Poa tu.
Unaitwa
Mimi naitwa Mr. Teua.
Mr.?
Teua.
Wewe unashughulika na nini hapa?
Mimi nashughulika shughuli zangu za ufundi.
Za ufundi.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje ile mshikaji wako anakuja au umepanga geto moja alafu anakwambia usiku labda bwana mimi na mishe yangu inabidi utoke. Yaani kama kaja na mtoto mzuri nini anakwambia bwana inabidi utoke.
Kaja na mrembo. Mimi nachukulia kama vile ni disturbance katika kimaisha kwa sababu mimi nimepumzika afu uwezekano uniambie nitoke nikupishe wewe. Uone kama vile naona ananisumbua kiasi fulani.
Lakini sishai kutokea
Ishawahi kutokea lakini kwa siku ya pili nikamwambia bwana tabia hii mimi siriziki nayo.
tabia hiyo.
Siriziki nayo ya kuweza kulala afu uje na mwanamke uniambie bwana toka, hebu nipishe. Sasa nikaona hichi unachokifanya sio kizuri. Sio tabia hii, wachana nayo kabisa. Akani.
Idrisa.
Yeah.
Hivi Idrisa, ngoja tuzungumze kitu kimoja. Wewe Idrisa unaweza ukamwachia geto mshikaji akwambia bwana mimi leo na kimeo nataka nifanye, si ndio maisha yetu bwana tunayajua.
Ndio maana yake kwa vijana ni kweli mimi nishawahi kufanya hivyo, lakini madhara yalotokea nayajua mimi katika maisha yangu.
Wewe ndio uliomba au wewe ulimwachia?
Yeye nilimwachia geto langu, bana mshikaji wangu, mimi na mtu wangu leo nataka kidogo niachie geto. Ilikuwa majira kama saa 10, lakini nilivyomwachia, alivyofanya mambo yake, alivyotoka, nilichokuja kukikuta katika kitanda changu mimi sikufurahishana nacho, na ndio maana mpaka leo siwezi kukubali tena mtu aingize mtu wake kwenye geto langu.
Sasa kama baharia mmeshibana sana, mfano mimi mwanao nakuja kukwambia bwana mimi sasa leo bwana ndio na kimeo. Yaani hiyo bwana hiyo hailishi nini na nini. Saa 6 usiku bwana mimi nishapata ngoma huko nakuja. Huwezi kuniachia?
Labda kama kwa msaada wangu naweza nikakupa, kama nina hela mfukoni nikakwambia bana chukua hii hapa, nenda katafute sehemu nyingine, kwa sababu madhara kumwachia geto mshikaji wengine si wastaarabu. Ndio maana wengi tunakataa kufanya hivyo. Nilishawahi kufanya kwa mshikaji, lakini alichonifanyia mpaka leo siwezi kukubali tena.
Kimjini mjini tabia hizi zipo.
Zipo nyingi sana, na sio Tandale, hata ukienda huko Masaki watu wanaachiana vitu kama hivyo kwa washikaji walioshibana. Yeah. Hiyo wanaachiana.
Okay.
Hata ukienda Sinza, Mbezi, hivyo ni vitu vya kawaida.
Wewe binafsi hujawahi kufanya hivyo? Kuomba.
Kuomba kwa mtu mimi sijawahi kufanya hivyo, kwa sababu nachukulia yale mazingira niliyokutana nayo, siwezi kwenda kumchafulia mwenzangu, labda aiza mashuka tufanye, nitayatumia yale, alafu yeye binafsi itakuchukuliaje? Lazima atajisikia vibaya akikuta mazingira tofauti na yale mwenyewe aliyoyaacha.
Hasara kubwa ya kitu kama hiki ni nini?
Kuna magonjwa ya kuambukizana hususa ya ngozi, au sio bana? Na magonjwa mengi ya kuambukizana. Pengine wewe umekuja tena umekuta mashuka hivyo kalalia, kumbe yule mtu ana magonjwa fulani ukayapata wewe. Ndio madhara mengi watu wanakataa. Bana.
Da. Bwana, hizi tabia zipo kimjini mjini kama wanavyotueleza pia, haijasi maoni yao tu kwamba inakuwaje kuwaje. Washikaji, mabaharia, vijana huwa wanaachiana mageto bwana, unakuta muda mwingine bwana mimi nimepata kimeo, sasa tunafanyaje? Njoo tu tuendelee na show alafu baadaye mambo yatakaa vizuri. Ndio inavyokuwa. Fika mkubwa. Wewe kwa ujana wako ulishawahi kuomba geto la mshikaji kwamba bwana leo nina kimeo nataka leo nifanye nije na mimi ni enjoy hapo na mtoto mzuri? Ushawahi kufanya hivyo?
Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Hujawahi kuombwa hivyo?
Mimi sijawahi kuombwa na mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Wanaofanya hivyo unawachukuliaje?
Wanaofanya hivyo nachukulia yani kama watu waliokuwa wamepagawa na pepo la ngono. Ndio ninavyochukulia mimi.
Hasa hasa lika gani unaloona wana tabia hizi?
Kuanzia miaka 20, 25, 28 hadi 30. Zile damu changa changa ndio unazoona na mimi wanapagawa na mambo hayo.
Hebu waambie hasara za kuazimana mageto, wewe unaona hasara zake au madhara yake ni nini?
Sasa madhara yake hapo, muda mwingine mtu anaweza kwa mwezi mageto akafanya mambo yake, afu akitoka hapo akaacha vagalanti kabisa kukolafu lafu, afu ikakukost wewe kufanya usafi kwenye geto lako yani. Ndo madhara yake nayo na mimi yani.
Magonjwa vipi?
Na magonjwa nayo hiyo yanapatikana vile vile, inategemea kama hajatumia kondomu basi na ugonjwa utapatikana.
Fundi, habari ya saizi?
Habari nzuri,
Pole na majukumu.
asante sana.
Kwa siku hizi meza unaweza kutengeneza kama ngapi kwa siku moja?
Of course kwamba kwa siku huwezi, isipokuwa maximum wetu tunafanyaga kwa wiki. Yes.
Kwa wiki zinatoka mzigo kama huu ngapi?
Of course kwamba unaweza kutengeneza pisi 15, 20.
Haya, bwana, kuna swala moja nataka tuzungumze pia mimi na wewe. Vijana wamekuwa na tabia ya kuazimana sehemu ambazo wanalala au wanaolala sehemu moja, geto moja wamekodi watu wawili. Ule mtindo wa najua hata pengine hata kama wewe umepitia pitia au unayajua. Ile saa 6 usiku mtu anakwambia bwana, nimepata dharura inabidi uondoke. Ile wewe kwako isha kutokea?
Unajua unapopita katika thug life vitu kama hivyo lazima unakutana navyo kwa sababu ni wakati. Of course ni wakati na jinsi inavyo grow then hivyo vitu vinaondoka. So kwamba hivyo vitu vipo na hasa katika teenager vitu hivyo lazima unakutana navyo. Haipendezi, ndio maana utakuta watu wanaenda maklabu wapi nini kutokana na disturbance kama hizo. Of course kwamba watu wanahitaji sana mapenzi ndo wana vitu kama hivyo, wanachukua demu, maisha ya ghetto, kwamba wapo wawili watatu, alafu inakuwa ni tatizo kwamba issue ni mawasiliano bwana, of course usirudi na hiki na hiki na hiki kuliko surprise. It's problem.
Sana sana chuo chuo. Mimi najua kama umepitia college ya mambo unayajua.
Vitu hivyo vipo kwa sababu tunazungumzia ujana. Ujana una mambo mengi, kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo, let's say.
Wewe ushaikutana na kitu kama hicho, kuombwa geto na mshikaji kwamba bwana leo nina show inabidi uondoke? Hilo swala wewe ushaikuomba?
Ndio maana semaje, hivyo vitu vipo kwa sababu tumepita katika Town, kwa tupo katika mazingira ya wazazi, tunatoka, tumeaso, kwa vitu hivyo vipo vinasumbua of course.
Naitwa Rose.
Pole na kazi sasa.
Asante.
Rozi, kwa siku unahudumia watu wangapi? Yaani kwenye kazi yako?
How much? Kama watu 50.
Kama watu 50. Okay, mimi nataka tupige story kidogo. Tena ngoja nikae kabisa. Unajua Rozi, kuna tabia moja ya wakaka wanayo sana. Tabia ya wakaka kwamba anakuwa hana nafasi ya nyumba au chumba au nini, au wanakaa wawili. Wewe mtu anaweza akakuchukua akakupeleka kwenye geto la mshikaji wake na ukakubali fresh.
No, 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 no.
Ushawahi kwanza kupelekwa hivyo?
Ah,
Yaani mtu anakwambia bwana twende, afu naenda kwa geto la mshikaji.
siwezi kukubali kwa sababu sijamlizia.
Kwa nini huwezi kukubali? Uja?
Sijamlizia.
Yaani kwamba ushatufanya ushamlizia na hujui kama yule ana chumba au hana au nyumba au nini hana.
Sija.
Anakwambia twende afu naenda kwa mshikaji.
Hapana, no, no, no. Hapana, hapana.
Lakini tabia zipo
Hizo tabia zipo ndio.
hapa Dar es Salaam.
Zipo. Akifika kule anambwaga.
Anamwambia mshikaji wake toka nje labda mnanyi mna enjoy alafu ngoja sasa nikuulize.
Eh, si sawa. Kama hauna chumba utamchukua vipi mtu eti uko na mwenzio unaishi naye sawa? Alafu unamchukua demu unamuingiza ndani, ushanielewa? Sio vizuri, yani si sawa kabisa. Bora uwe na geto lako ndipo unanichukua mimi. Na ina maana una uwezo wa kunimiliki au kunihendo we kama wewe.
Wewe ushawahi kuomba geto la mshikaji kwamba uende ukaenjoy na manzi yako?
Eh bwana, unajua kwanza umenikumbusha mbali sana. Yaani nikirudisha kumbukumbu zangu ni kama 2004 hivi, 2005 hivi. Da, kuna manzi fulani nilikuwa namkubali kishenzi. Sasa da, ka story karefu kishenzi yani.
Wewe ushawahi hujawahi?
Nimewahi.
Umewahi. Na ile unaona unaichukuliaje? Poa tu au
Ase, yani kwa juu kwa juu iko poa, lakini kiundani zaidi haifai hata kidogo. Yaani uchukue geto langu afu wewe ukajigijigi na manzi yako.
wewe mbona uliomba?
Na utoto, yani nimekutajia mwaka kwanza, yani miaka kama 20 iliyopita hivi au 15.
So yani ni utoto, sijui labda useme hivyo.
Sheria ya kuomba geto ukimaliza lazima iweje? Wewe ushawahi, baada ya kumaliza mambo yako na nini unafanyaje?
Sikutumia hata hivyo.
Ukutumia?
Sikufanikisha.
Mimi naitwa Brother Yahaya.
Ya haya. Wewe ushawahi kuomba geto la mshikaji ukaenjoy fresh?
Sijawahi.
Ushawahi kuomba geto?
Ya, nishawahi.
Wakati anakuomba wewe huwa unachukuliaje ile swala?
Nachukulia kawaida tu, si unajua mshikaji unaweza kuwa umemzidi, anaogopa kumpeleka manzi kwenye geto lake, anaona kwamba liko hali ya chini. Anaona la mshikaji labda zuri. Kwa hiyo namwachia na enjoy, maisha yanaendelea.
Kwa kiume kiume hiyo ipo sana.
Sana tu, yani ipo. Ipo yani inatokea.
Unafikiri tunakwama wapi mabalia? Ni swala la kiuchumi au ni utaratibu tu kwamba inabidi tu swala liendelee?
Tunakwama, sio kwamba tunakwama. Yani inatokea tu mshikaji, yani bwana, mimi nataka nije huko kwako kidogo, pako hali ya juu kidogo ili nikiingia na kuna kideo nini safi, kitanda 6 kwa 6 bwana.
Na TV nini? Kapeti safi.
Anasikia fresh.
Kwa hiyo wewe umeshawahi kuombwa?
Mimi nishawahi kuombwa yani.
Wewe unahisi madhara yakoje?
Sijaona madhara yoyote ila kumridhisha mwana tu kwamba mwana naye afurahie maisha yaendelee.
Kwa hiyo tabia mwana iendelee tu kwa wana wote.
Sio kwamba kwa wana wote, kwamba ni mtu anagusa mara moja alafu siku nyingine naye anajifunza na anarekebisha kwake, maisha yanaendelea.
Ase ni ka utaratibu fulani hivi inabidi kaendelee tu kama vipi, kwa sababu kama una hela na nini, ushauri wako upoje kwa watu? Kwa vijana wote? Tuendelee na tabia yetu au?
Tabia hiyo mimi sijaona kwamba ni mbaya. Na siwezi kusema labda tuendelee ama tusiendelee, kwa sababu haya masuala huwa ni ya kimya kimya.
Katika ukuaji wako ushawahi kuchukuliwa labda na mshikaji mmeelewana bwana, alafu anakuambia tunaenda kupumzika sehemu, alafu kumbe geto la mshikaji? Ushawahi?
Hapana, hapana.
Hujawahi? Hamna hata mabishosti wenzio waliwahi kufanyiwa hivyo kawasikia?
Ah, sijawahi kusikia.
Wanaofanya hivyo unalichukuliaje hiyo swala? Ni swala kawaida au kwako likoje?
Ah, hiyo sio kawaida kutokana na mfumo wa maisha mwenyewe aliojiwekea, ndo anaona bora afanye hivyo.
Lakini haya mambo yapo kwa wanawake na wanaume.
Yapo wote wote.
Kwa wanawake, lakini mnaweza akafanya hivyo akamwambia nipishe kwanza leo niko na shemeji yako, inawezekana?
Ah, hapana, kwa mtu kama mimi siwezi.
Hauwezi.
Hapana.
Lakini ushawahi kusikia yapo.
Yapo.
Haina noma. Asante dada
Madina, Madina.
Madina.
Eh.
Haya, asante sana dada Madina. Wewe swala la kuazima geto, ushawahi kuazima geto la mshikaji kwamba na leo nataka nikapumzike?
Kwa miaka ya nyuma nini, enzi ya ujana wetu nini, nishakuazima geto yani.
Nini kilitokea?
Kilitokea nikapiga show nini, nikatoka zangu nikaenda kwa mageto yangu nini, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa mtaani na wazazi nini. Sasa nilikuwa nashindwa kwenda kufanya mambo yangu nini mtaani nini kwa wazazi. Kwa hiyo nikazima geto ya mshikaji nini, fresh nikafanya mambo yangu yani fresh tu yani.
Wewe kwa umri huu unaweza ukaazimwa geto na ukasema bwana njoo upumzike nyumbani mimi.
Kwa sasa hivi ndugu yangu itakuwa ngumu kwa sasa hivi, kwa miaka hii sasa hivi kwa umri nilikuwa nao itakuwa ngumu.
Ukikumbuka wewe unajisikiaje?
Nikikumbuka ndugu yangu yani unajua tulikuwa tunafanya kitu kimoja kibaya sana yani kwa kipindi kile yani.
Lakini sio maisha ya ujana
Ndio maisha ujana, lakini sasa kwa sasa hivi itakuwa ngumu sana yani. Kwa mtu kama mimi tena sasa hivi kurudia mambo kama yale pale yale.
kwamba uwezi kabisa.
Ya siwezi kabisa sasa hivi yani. Sasa hivi tena nishafunga booster nini tena mtaani nini.
Kwa hiyo hili swala ni kila kijana lazima apitie.
Kwa kijana lazima apitie.
Au unavyofikiria lazima apitie.
Vijana wajanja wajanja wa mtaani nini waliokuwa yani hawana mazingira fulani nini ya kumiliki nini vyumba nini wanapitia yani. Wengi tu yani. Yani kutokana kwa sababu kushare nini yani mwanamke mmoja anaweza akashare tatu, watatu, wanne, hata watano. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi mazingira yamekuwa magumu sana sasa hivi yani.
Inaweza ikawezekana kwamba saa 6 umelala afu mshikaji akaja kugongea bwana, enzi zenu tunazungumzia. Akaja kugongea bwana, vipi mimi na show, unaweza ukatoka?
Kwa kipindi cha nyuma kwa ajili ya mambo upuzi upuzi kama ule nini ulikuwa unafanya? Inawezekana yani.
Na ukitoka unaenda wapi?
Yaani kutoka unaweza ukatoka kwenda zenu kwa mshikaji nini au chumba cha pili nini, au sio bwana ukaenda ukachili, au sio bwana mtu anafanya yake, basi wewe unazimika kule kule ghetto kwa mshikaji nini.
Mpaka
Mpaka asubuhi basi mshikaji unamwacha anapiga show nini kama kawaida yani.
brother, haina noma.
Brother Zero nini.
Zero Brain bwana anakuambia hii issue ashai kukutana nayo na haya mambo yapo. Kwa pia kama vijana ambao mnafanya hivi vitu, anasema kwake sio vizuri sana. Kwa hiyo hata kama wewe unafanya hivyo basi jua kabisa Zero Brain anakuambia sio vizuri sana.
Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku Jamvi Online TV. Hii inaitwa Just Maoni. Mimi naitwa Kivumbi. Asante pia kwa Santro ambaye amesababisha mchongo mzima nyuma ya kamera. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu kila siku. Wakati huo pia niseme ukiendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote, unaweza ukatupa maada au kuchangia kwa kile ambacho tunakiongea kila siku. Mimi naitwa Kivumbi, bye bye kwa wakati mwingine tena.